Jamani, sio kwamba manasiki ni kubwa, inapenda kushirikiana na tunapenda hivyo kwa sababu sisi tuwe ni kitu kwenye kujenga la ilaha illallah. Hata mara nyingine tunataniana pale BAKWATA, tunaambia nyie wengine, mbona mufti akitangaza mwezi mnapinga, lakini mbona kwenye hija mnamkubali, lazima muende kwake. Tunataniana tu katika hali ya kutaniana, lakini ni kwamba lazima tushirikiane. Yaani kwenye hija tunaacha sasa madhahibu, yale madhahibu yetu tunaacha. Ndio maana ukienda kwenye hija mtakutana kuna watu wanaosoma maulid na kuna watu hawasomi, lakini wote mahujaji wako. Sasa hayo umwambie wewe hija haifai kwa sababu unasoma maulid. Hapa hatuzungumzi ikhtilafu, kwa sababu hija si ikhtilafu. Hija ni ibada, ni rukunun min arkani alhaji, nguzo miongoni mwa nguzo za haji. Kiufupi, mahujaji watarajiwa, tuelimishe kitu mara moja. Mahujaji wote walituletea pasipoti zao, walituletea pasipoti zao kama ilivyo sasa. Hii zimeshabandikwa hizi mastika hizi, na huku imebandikwa pasipoti ni ile ile, labda itakuwa jina ni huku ndani, Ramadhani Isa Hassan. Hii imeandikwa jina. Hii stika sio yetu, hii stika ya Wizaratul Hajj kutoka Saudi Arabia, wameshazileta tayari. Kwa hiyo ukiona pasipoti yako imeshabandikwa, wewe ni hujaji sasa, unaondoka sasa.
Allahu akbar.
Sawa jamani, ukiona huku nyuma manasiki, hizi pasipoti ziko zaidi ya 3000. Zinapoenda kule Saudi Arabia zinatupwa kwenye, zinakusanywa katika ofisi moja muasasa. Yaani wewe ukienda Maka, ukifika tu International Airport ya Jeddah unanyang'anywa passport. Unavalishwa kibangili hapa, kipini, unawekewa bangili hapa. Hii passport inaondoka na mtu. Wala haitopanda basi letu tena. Tutaenda kuikuta muasasa Wizaratul Hajj. Ama kama itakuwa huyo mtu kaambatana na hizo passport ya paka Maka, ataenda mkishafika hotelini atazichukua, ataondoka nazo. Ndio maana inapewa hii stika. Sasa je, katika hizi stika utajua ya manasiki ni ipi? Ndio maana huku nyuma sasa unaweka tena stika ya nini? Ya manasiki, ili ujue nini. Ili wewe sasa tukuite, tumesha kuwekea hii stika, lazima una kitu hichi hapa. Hii ndiyo visa ya kukupeleka Saudi Arabia. Ikiwa huna hichi, huwezi kuingia kwenye safari ya hija. Na alhamdulillah mahujaji wote wa manasiki hichi kitu wanacho. Si lazima nilete pasipoti zote nizitandike hapa niseme ya fulani ya fulani, hapana. Mahujaji wote pasipoti zao tunazo na visa zao alhamdulillah ziko tayari. Na visa hii haikuruhusu ufanye yafuatayo. Uende ukasema mimi nina biashara nianze kufanya, mimi nina hichi nikafanya. Hii ni visa ya haji peke yake. Na visa hii haitoki isipokuwa uwe una vitu vitano. Hii visa hii peke yake haitoki mpaka uwe na vitu vitano. Uwe una hoteli Maka, uwe una hoteli Madina, uwe unaye basi litakalo kupakia Jidda kukupeleka Maka, ili uwe mpaka uwe tena na mahitaji madogo madogo, basi litakalo kupakia hotelini kukupeleka Mash'aril Haram Mina, uwe na kitu kingine ambacho uwe na pesa uliolipa ya mahema ambayo utakayekaa siku zote tano za ibada ya haji. Ndio hii visa inatoka. Si kitu chepesi. Alhamdulillah, mwaka huu visa hii imegharimu dola 1467. Visa hii peke yake. Yaani ili uipate lazima uilipie dola 1467. Alhamdulillah, tutakapofika katika mji wa Makka tutawagaia hizi. Manasiki inapakia treni ya umeme. Tunapomaliza ibada ya hija, tunapokwenda Makka, tunapokwenda Madina, tunapotoka Makka kwenda Madina, tunawapa tiketi hizi za treni ya umeme masaa 2 na dakika 40.
Na tutakuwepo Maka mpaka Ijumaa. Yaani sisi tutakuwepo Maka mpaka tarehe 13. Tarehe 13 ndio tutaondoka Maka kwenda Madina. Na Madina tutaondoka tarehe 17. Ina maana Madina tunakaa siku 4 peke yake. Na kwa nini hatukupata hoteli kwa siku hizo tulizokuwa tukitaka? Zote zimeshajaa. Na kwa nini tunachelewa kwenda? Kwa sababu huwezi kuwatoa mahujaji kabla kama hujawapa siku 3 baada ya hija. Yaweza kuwa kuna vitu walikosea kule, wana kafara, wanaweza kufunga siku 3 pale na siku 7 atakaporejea. Siku 3 lazima uwape watu baada ya kutoka kwenye ibada ya haji, kama kuna kitu alikosea, kama kuna kitu hajatekeleza, ili aweze kumaliza pale kufunga, kisha atakaporejea huku katika mji wake atafunga siku 7. Nini tunachokijifunza? Tunachojifunza ni uzoefu. Na alhamdulillah taasisi yetu itaanza Makka kisha Madina, tofauti na taasisi zingine zinaanza Madina kisha Makka. Na pia kitu kingine, tutakuwa tuna ziara kule, tutakwenda Taif, tutakwenda Badri, lakini kwa kutokea Madina tutakwenda Badri, kwa kutokea Makka tutakwenda Taif na sehemu nyingi tofauti. Haya ni machache tulopenda kuyasema leo, na alhamdulillah elimu ya ibada ya haji ambaye ni hija ya tamattu'i tutaianza kesho mapema kabisa, kwa sababu ya kuwa leo ilikuwa ni ufunguzi, na alhamdulillah tutaendelea kujuana. Nyie nyote nyie ndo mahujaji, labda kama wamezidi ni mmoja wawili, kwa mapenzi ya kufatana tuna mahujaji, lakini nyie nyote ndio muanze kutengeneza urafiki. Na pia tutatoa fursa, kila mmoja atajitambulisha ili watu wajuane, lakini katika siku zinazokuja, ili kila mmoja amjue mwenzake na kila mmoja aweze kushirikiana naye, kwa sababu ya kuwa ni wasafiri wa kusafiri njia moja. Na kule katika grupu la manasiki tutatuma ile menu ya chakula, vyakula gani vinaliwa kule. Tuko tunaendelea kupatana na watu. Kuna mtu mmoja kule ana vyakula vya Kitanzania, tunambembeleza basi aweze kutupikia na sisi vyakula vyote vipatikane kule. Kama ni wale watu wapenzi wa chipsi zege, sijui wapenzi wa nini, wapate ule mchele wa Morogoro, sio mchele wa Kiela, si wapate vyakula vyetu vya Kitanzania vya kiasili. Tunaendelea kuomba sana aweze kutusikiliza. Na kitu kingine, upande wa kina mama, tuna dada yetu Zuhura yule, labda angesimama yeye. Upande wa kina mama, huyu atashirikiana na dada yetu Aisha. Upande nyie wa kina mama, huyu amejaliwa kusafiri na manasiki, na pia ameomba yeye kwa kupenda kwake atahudumia mahujaji upande wa wanawake. Lakini tunaye pia kiongozi mwingine hajahudhuria, atakuwepo dada yetu Hanan na wengine. Upande wa kina mama mtakuwa mna wao viongozi wawili watatu, lakini pia mtashirikiana nyie kwa nyie. Kwa sababu gani? Isiyo kule ni sehemu ya kwenda kusoma kanga. Zile kanga zimeandikwa nini zile? Hapana, iwe ni sehemu ya kwenda kusoma Qur'an, iwe ni sehemu ya kumtaja Mungu. Lakini hata sasa kila mmoja aweze kukariri moyoni mwake, kila mara mtu akariri akisema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa nini akariri maneno haya? Ndio umeshaitwa sasa. Hii haina madhhab. Na hiyo kuna vitu vyenye madhhab. Hii haina, hii iko tu. Ni kwamba lazima useme, uwe answari useme, usiwe answari utasema. Wewe yoyote mwenye kwenda haji lazima aseme hichi kitu. Lakini pia ndugu zanguni, niwape faida moja ndogo sana, kwa sababu sisi tunakwenda haji, basi haya mambo yote ya ikhtilafu tusiache. Tusafiri, tukirudi umeshahiji, basi endelea na ikhtilafu yako. Lakini mtu asije akakwambia bana eti ruknul haji ina ikhtilafu. Nani alokuambia wewe tawafu saba ina ikhtilafu? Utatufu tu.
Hamna yoyote anayeanzia kutufu akaanzia Ruknul Yamani, hakuna. Wote wanaafikiana ni katika Hajarul Aswad, katika ruknu ya Hajarul Aswad ndio wote watasema bismillahi Allahu Akbar. Tunahesabu tawafu moja. Haina madhhabu hiyo. Kitu kingine ambacho tunachokiomba katika mahujaji, hata uwe na ilmu vipi, lazima utusikilize sisi, kwa sababu Imamu An-Nawawi alitunga kitabu cha Manasikil Hajj. Alipokwenda Maka akawaita viongozi wenye kuijua Maka. Yes, katunga kitabu cha Manasikil Hajj, muongozo wa hija, lakini alipofika Maka akauliza Safa na Marwa ni wapi? Akaambia mlima huu hapa ndo Safa, Marwa kule. Imam Nawawi, tunapomzungumza Imam Nawawi, jue tunamzungumza mwanachuoni ambaye katika ulimwengu huu wa sasa hakuna kama Imam Nawawi. Sawa jamani, ndio waliosherehesha vitabu vikubwa kama vilivyojulikana, na ndio waliotunga vitabu vikubwa vya hadithi kama Matin 40 Nawawi. Sawa jamani. Kwa hiyo vitu vingine vyote vitaendelea. Leo ilikuwa ni ufunguzi, na alhamdulillah tumejaribu kuchapisha hizi za kuonyesha arkanul haji, kuonyesha wajibatul haji. Tumechapisha picha kama hizi muweze kuona jamarati ni wapi. Tumechapisha picha nyingi tu za kuona sehemu za Muzdalifa ni wapi. Kwa hiyo kila kitu tumeshaandaa kwa sababu ya semina, ili upate picha kamili kabla ya wewe kufika katika ule mji. Tunaye picha ya Arafa, utaiona Arafa na faida zake. Tunaye kila kitu ambacho kitakupa wepesi wewe ukifika katika mji wa Maka usiwe na uzito. Sawa jamani. Na pia jitahidini wale ambao hawajaungwa katika grupu la manasiki waweze kutuorodheshea namba zao, tuweze kuwaunga katika grupu la manasiki. Na kuweni sana mkipitia katika hilo grupu, pitieni sana. Wote wavivu sisi kusoma kutokana na majukumu na kila kitu, lakini katika grupu la manasiki pitieni, pitieni. Lakini pia jamani, tuna watu waliotuzidi umri, tuendelee pia kushirikiana nao kwa sababu ndo tunaanza kujijenga. Hasa kuna mama zetu waliopata labda umri wa juu zaidi, ukimwona anahitaji labda kusukumwa na baskeli yake, anahitaji kushikwa labda kuna mawe, kuna nini. Hiyo yote tutakuja kuombea, kuombana, tuweze kushirikiana na iwe katika kila la kheri. Sote sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Mungu asitufishe tuende alafu aje atufishe. Hicho ndo tunachoomba. Asitufishe tuende alafu tukija ndo atufishe. Au kuna mtu anataka kufa kabla? Na kama atatupa umri basi atupe umri wenye kheri, umri wenye baraka, umri wenye mafanikio. Ule mji wa Makka ni milima, milima tupu. Yaani utakuta kuna kakipande cha msikiti ni mlima ulichimbwa chini. Ndio unaona shekhe akisema utapotea, yani anakukusudia kwamba utatoka mlango namba 80 uliingia mlango namba 2. Katika ule mlango namba 80 ukitokea umetokea chini ya mlima, ni tausia imepanuliwa msikiti. Kama hapa msikiti utaenda karibu na Moroko. Sawa jamani. Na kuna saa utapita mlango namba 2 utakuta polisi wamefunga ule namba 2 uliokuwa umeingilia, atakutolea mlango namba 60 kwa sababu ya kuchunga misongamano na ingia kwenye mlango namba 2, akawatoe mlango namba 80. Huko utakapotoka namba 80 utakuta pamefungwa, haparuhusiwi wewe kurudi katika mlango namba 2. Lazima ukae hapo hata masaa 10, kaa hapo, rudi ndani msikitini, tafuta namna yote, rudi mpaka ukaupate mlango namba 2. Lakini ukileta ujuaji ukasema ufuate mlango namba 80, ndipo utakapotea na hija umekosa. Mmoja katika wabishi, kwa sababu matukio tunayo, na katika hao hao ni mahujaji wetu. Shekhe, mimi Maka naijua. Yaani kafika nakwambia shekhe, Maka mimi nafanyaje? Naijua, niache. Sawa. Akaenda akapotea siku 2. Na roho vipi, Mungu kakuongezea hatua. Hujapotea, Mungu kakupa tu hatua, tukakuongezea, utazunguka tu, lakini kupotea huwezi kupotea. Na hauwezi, kama umebisha umepotea, usizani eti kiongozi ataanza kutafuta Maka na kupata wapi.
Lakini tulichoboresha mwaka huu, kuna mtu atakuja hapa wa internet amesema anaunga kwa shilingi 45,000. Line yako ya Tanzania atakuungia internet ya kutumia kokote utakapokuwa kwa siku zote kwenda na kurudi kwa 45,000 ya Tanzania. Tutamleta yule, ataeleza yeye na ataunganisha yeye kila kitu. Yaani ile line yako utaenda huko utatumia, utapata mawasiliano. Na mimi nitatoa namba ya Saudi Arabia katika vitambulisho vyote ambavyo watu watakavyopewa, nyuma ya kitambulisho kuna namba yangu ya Saudia. Kwa hiyo mtu atakuwa ana uwezo wa kutuma sauti ndogo ya audio katika WhatsApp ama chochote cha dharura kitakachompata, ikawa ni rahisi sisi kumsaidia. Na mwaka huu ajabu, wamekataza simu kule msikitini. Kwa mara ya kwanza wamefungia simu, kwenda na simu kule kwenye Alkaba kuanza kujichukua selfie na kila kitu, wameshakataza safari hii. Sasa mtu mwingine alikwambia mimi nikienda Maka nitakuletea picha, kwa sababu watu ni wabishi wanataka kuona. Ah, hapana. Watu watapata picha za sehemu za ziara, watapata picha katika kila mahali. Lakini sisi tumejipanga. Maka kuna njia zenye kufungwa. Msikiti wa Maka kuna njia zinafungwa kutokana na misongamano inayoingia. Hoteli tuloipata iko katika mtaa wa Ajiad, katika sehemu ya Ajiad. Hoteli ile iko katika sehemu ambayo njia haifungwi masaa yote, una uwezo wa kuingia na kutoka. Lakini pia hoteli yenyewe iko mita 900 kutoka msikiti mtukufu wa Maka, hatua 900, yani mita 900 ama kilomita 1 haizidi. Na una uwezo wa kutembea hatua 300, yani hapa ukaenda mpaka pale ukarudi kwa Nyerere ukapata jamaa, yani ukasogea ukatoka mpaka pale barabara ukaenda kwa Nyerere kwa urefu huu mpaka pale utapata jamaa ya imamu wa haram. Kwa hiyo kuna wale watu ambao kwa sababu tunakwenda kipindi cha joto kali centigrade 52 50, tunakwenda kwenye joto kali sana, hatutoweza kila mara kumuonya mtu asiende msikitini kwa sababu kaenda kutafuta thawabu. Kwa vijana wanaruhusiwa kwenda kila mara, lakini kwenye rika la watu wa juu wenye umri wapende kwenda kuswali swala ya magharibi, swala ya isha na swala ya alfajiri. Swala ya dhuhuri na alasiri swali ndani. Kwa sababu gani? Uko katika sehemu ile ile ya daraja ile ile, sawa eh? Kwa kuchunga jua na kujichunga usije ukashindwa kufanya haji. Kuna mtu anafika siku ya kwanza, yeye anajidai anaswali raka 100. Shekhe, mimi nilikuwa nimeweka nadhiri nitaswali raka 100 tu nikifika Maka. Sasa nani alikwambia siku ya kwanza? Nadhiri yako utaitekeleza siku ya pili, ya tatu, lakini kwanza pumzika, fanya ibada, alafu wacha ile haraka. Kuna mmoja akasema mimi nitafanya tawafu 200,000. Hata uzunguke hata jamii yote yote wakusanye wakufanyie hiyo 200,000 haifiki. Kwamba ni mtu anapupia ibada lakini si wakati wake. Aweze kwanza kuwa mpole, aweze kukusanya nguvu, kwa sababu ibada ya haji ni nzito. Ibada ya haji ni nzito. Hawa watu unaona leo wanacheka, kuna saa hawasalimiani hao. Hawasalimiani. Kutoka Muzdalifa kwenda Mina kilomita 6, kutoka Mina kwenda Jamarati kilomita 4 kutupa mawe na kurudi 4. Zimekuwa 14 kutembea kwa siku hiyo. Hakuna basi, utakodisha basi wapi pale? Kilomita 14 umetembea siku hii moja. Na kuna watu wanakwambia bana, mimi nitakwenda Jamarati, nitakwenda Maka, nitafanya tawafu lifadha, nitarudi. Hizo vitu sisi hatuna. Tutakuja kuieleza katika masala ya kufundishana masala ya haji. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na alhamdulillah manasiki imeandaa chai kidogo na kitu kidogo tabaruk, na mpaka hapa tutafunga semina hii kwa dua tena, na tutaifungua kesho saa 3 kamili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa pia tuelewe tunakwenda katika uchaguzi. Nchi yetu inakwenda katika uchaguzi. Kipindi kizito cha kuiombea nchi ni hichi. Tuiombee sana nchi yetu, tuziombee sana familia zetu, na tuiombee sana serikali yetu, na hasa hasa kumwombea Mheshimiwa Rais Na jopo lake linalofanya kazi katika uraisi na wanaoambatana nao katika uraisi, na kumwombea pia wasaidizi wake, jamaa zake, marafiki zake, ili kuweza kuliweka hili katika sehemu ya ibada. Lakini pia mtusamee, manasiki imekuwa na kaukumbi kadogo sasa. Inshallah tupendane pendane, tukae hivyo hivyo na tujichunge tu kukusanyika na wanawake hapa, lakini kule Maka tunaruhusiwa, lakini hapa tunakuwa kidogo inshallah kuweza kujiweka katika sehemu ya ibada. Na alhamdulillah